Leo ndo imekuwa fainali na hapa ninapozungumza fainali kubwa inaendelea hapa kwenye viwanja hivi vizuri sana. Kumbuka tumekuwa na mabonanza kutokea asubuhi na Mungu ametupa upendeleo leo, siku ya mwisho kabisa. Mkurugenzi wetu na mchungaji Zephaniah Mkuyu sasa hivi ni baba askofu, leo alikuwepo kwenye viwanja hivi kushuhudia. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Tunamshukuru Mungu sana. Yamekuwa ni maono ya kanisa letu chini ya baba yetu Askofu Mkuu Barnabas Mtokambali, na kamati na protocol zile zote zilizingatiwa na kuyaweka ya maono yawe ya kitaifa, na tunamshukuru Mungu sisi kama idara ya vijana tumeyabeba na tunaanza kuona kwa mara ya kwanza sasa tumekuwa na mabonanza haya kwa mkoa wa Dar es Salaam. Tumeshafanya kule Iringa, tumefanya Kilimanjaro na sasa amefanyika Dar es Salaam kwa muda wa takriban karibu wiki 3 au wiki 4 hivi, na leo tulikuwa tunafanya hitimisho. Kumekuwa na timu kama 23. Kumekuwa na mambo mazuri sana na yametupa moyo na kufikiri kwamba kila mwezi wa 8 kwa mkoa wa Dar es Salaam sasa itabidi tuwe tunafanya haya mabonanza. Na kwa kweli tunamshukuru Mungu, watu 8 wamempa Yesu maisha yao na imekuwa nzuri sana na timu.
Maisha yao. Yes.
Hata sasa kwa sababu ninatakiwa nirudi Dodoma, lakini sasa ngoma inaendelea, natamani niendelee kubaki hapa.
Yes. Yes.
Tunamshukuru Mungu, tumekuwa na wakati mzuri sana sana. Tumekuwa na timu za kids, wale watoto wadogo, tumekuwa na timu 6 hapa.
Yes.
Kwa kweli imekuwa ni jambo la baraka sana na tunamshukuru Mungu, injili imehubiriwa toka asubuhi, nimekuwepo hapa.
Mlengo mkuu wa haya mabonanza michezo ni nini?
Mlengo mkubwa ni tunataka tutumie platform hii ya kuhubiri injili. Unajua sasa hivi yani Mungu anatembea na kizazi na kile kizazi na aina yao ya mahubiri. Zamani tulikuwa tunaandaa mikutano mikubwa, hata sasa tunafanya, lakini unaweza kukuta watu wanaweza wakapita tu, lakini sasa hizi hichi kizazi tulichonacho sasa kuna namna yao kinataka uwafikie. Na sisi tunataka tutumie njia hii ambayo kanisa letu limeweka utaratibu huu wa kuhubiri injili kwa njia ya michezo. Tunaelewa michezo mtu yote atahudhuria na watu wote watafika kwenye ile michezo, na pale tunapata watu platform ya kuhubiri neno la Mungu. Kwa hiyo kikubwa zaidi sisi ni kuhubiri injili kwa njia itakayofikia jamii ya sasa hizi. Napenda kwanza kumshukuru Mungu wa mbinguni ambaye ameweka maono kwa baba yetu Askofu Mkuu pamoja na uongozi mzima wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Nishukuru sana idara yangu vikamati kwa kuyapokea. Nipende kuwashukuru sana kitengo cha media cha michezo. Kwa kweli wamefanya kazi nzuri sana. Asanteni sana Kategile, wakina Catherine na wengine wote, wakina Msika. Asanteni kwa kazi nzuri sana. Nipende kuwashukuru wakurugenzi wote wa majimbo ya Dar es Salaam pamoja na section na kamati zenu na kanisa la mahali pamoja. Niwashukuru maaskofu ambao wamewapa ruhusa vijana kuweza kushiriki. Nipende kuwashukuru sana timu zote ambazo zimeshiriki. Mungu awabariki sana timu za ndani na za nje ambazo tulikuwa tunashirikiana nao za mtaani kwa ajili ya kufanya ushirika. Nipende kuwashukuru sana wafadhili mbalimbali na wadau ambao wamekuwa wakiombea, imekuwa ya baraka sana. Asante wachungaji ambao mmeruhusu timu zenu za vijana kushiriki. Bwana awabariki. Asante kwa makanisa binafsi binafsi ambayo yamejitoa kuweza kulifanya jambo hili liweze kutokea. Siwezi kuyataja yale makanisa, lakini mnafahamu. Mungu awabariki sana sana sana. Tuendelee kufanya kazi hii ya injili kwa njia ya michezo. Mungu awabariki sana.